Habari mtazamaji wa Dodoma TV, langu jina ni Anwar Shabani na leo tumeweza kufika katika eneo la Mpamaa ambapo usiku wa kuamkia leo kulikuwepo na janga la watu kuweza kuvamiwa na kuweza kupigwa mapanga, na hapa niko na moja ya mhanga wa tukio hilo ambaye anakwenda kutuambia jina lake, lakini pia anakwenda kutupa stori nzima ilikuwa vipi na mpaka hali hiyo ikaweza kujitokeza. Kaka, habari?
Salama.
Pole sana pia kwa changamoto hii. Jina lako ni
Mimi naitwa David Mligo, mwenyeji wa Mpamaa. Ndio.
lakini pia ni mkazi wa maeneo haya, lakini pia cheo chako kingine, kazi ambayo unafanya hasa ni ipi?
Mimi ni askari. Askari ndio.
Askari magereza.
Ndio, askari magereza.
Okay. Hebu tuambie stori nzima ilikuwa vipi hapo jana usiku, lakini pia mpaka situation hii ya kuvamiwa na watu wasiojulikana na kuweza kupata dhoruba ya kupigwa mapanga. Hebu tuambie ilikuwaje?
Ilikuwa kama muda saa 3. Toka hapo nilikuwa nimetoka nyumbani naelekea nimeenda M-Pesa pale. Kwa M-Pesa shughuli zangu nilizomaliza nilikuwa nafuatia masuala ya umeme kwa ajili ya kuna nini? Kwa ajili ya umeme wa nani majumbani. Kwa umeme nimeishiwa luku. Lakini pale pale nikakutana na dada huyo nani? Dada wa M-Pesa huyo akaniambia kwa sababu nini? Naomba nifanyeje? Nirudishe. Umeona? Baada hapo tukaanza kurudi. Katika kurudi tunafika tu nyumbani. Yaani tupo wawili, tunafika tu nyumbani tukakuta kuna kwanza tulifika kama kuna giza giza fulani hivi. Nikawa nimemwacha rafiki yangu hapo na dada hapo
Mlikuwa yani jumla mlikuwa wangapi muda wa kurudi hiyo saa 3? Wawili.
wawili ndio. Tukamwacha yule dada pale. Sasa nataka kumwacha yule dada na nageuka nyuma nakuta kuna watu wanakuja na mapanga. Sasa hata kujihami nikajua mimi nani ni watu ni labda ni chizi au ni mtu ambaye yani ni mtu yani kama labda kibaka au kuna mtu alikuwa anapita tu sikuelewa. Baadaye nakuta kuna watu wanne wanatokezea na mapanga na marungu. Basi sasa katika kujihami kwa sababu ujao sasa sijajiandaa, niamani nianze kurudi nyuma. Ninaporudi nyuma kugeuka nyuma nakuta kuna wengine sasa wana manini? Wana marungu pia. Basi wakaanza kunipiga. Katika kupiga nikaanza kupambana nao sasa. Kuzuia huku na huku. Lengo lao lilikuwa sio mimi. Lengo lao lilikuwa huyu dada ambaye wa M-Pesa, ambaye alikuwa huyu anayejihusisha na M-Pesa. Basi sasa mimi nikaanza kuzuia na kuanza kupambana nao. Kupiga napigwa nazuia napigwa nazuia. Na lengo lao lilikuwa sio kwamba wananipiga mimi, kwamba mimi ndio nilikuwa target, hapana. Wanizoofishe mimi ili wafanyaje? Wamfuate yule dada wachukue nini? Wachukue hela zilizopo kwenye begi. Basi nikajitahidi kuzuia kukimbia nao, lakini bado ishifanyaje? Baadaye nikaanguka chini kwa sababu nilikuwa napigwa sana uso kichwani. Umeona? Basi nikawa nimeanguka chini, napiga kelele, kupiga kelele. Kwa bahati mbaya, bahati nzuri hapa hamna nini? Sehemu asili kubwa hamna wanaume. Waliokuwa wametoka ni wanawake. Na mwanaume nikawa asilimia kubwa ni mimi tu.
Na muda huo wanawake wametoka, walikuwa wanashuhudia venye ambavyo unapigwa ama walishuhudia tayari ushapigwa tayari, umezimia, labda umepoteza fahamu?
Sasa pale kwa sababu mimi tayari nishaanguka. Umeona? Nilivyoanguka na walivyoniacha mimi tayari nimeanguka huku, wakakimbia kwa nani? Kwa yule dada sasa kwenda kunyang'anya nini begi, baada ya tayari wameshinda. Wakaanza kukimbia kwa dada kunyang'anya begi na kuondoka. Kwa tayari mimi nishafanya nishalala chini. Kuja kuhama kiukuna kuna watu ndio wanatoka kuja kunisaidia. Basi sasa sina uwezo tena kumtambua nani kwa sababu tayari nishashindana nao, mtu simjui. Basi na mimi ni mpole tu. Na watu wakatokezea, ndio hivyo, hamna mtu wa kufanyaje? Wa kuweza kumkimbiza labda kusema labda atampatia wapi, na dada mwenye hawajui. Ndio.
Lakini pia kwa jinsi inavyoonekana ni ramani ya muda mrefu ambao walishaichora, waliangalia na namna ambavyo maisha ambavyo dada ambaye anaishi na wakajipanga siku hiyo kuja kuvamia ambao ni jana. Lakini pia kwa wewe kwa haraka haraka, katika kupambana kwako hamna hata mmoja ambaye unadhani unaweza kumkumbuka ama kufanya.
Hapana. Nilivamiwa, yani kitendo cha kuvamiwa haraka haraka na kuanza kupigwa kichwani, sidhani kama kuna mtu namkumbuka. Simkumbuki kabisa.
Lakini pia baada ya kuumizwa sasa hospitali, nani aliweza kupeleka hospitali tuweze kufahamu hasa?
Nikawa nampigia simu mke wangu, mke wangu akaja, watafuta Kumtafuta nani, kunamtafuta kijana mmoja jirani yangu anaitwa Sele. Akaja akanichukua ndio kunipeleka hospitali. Akanipeleka nani hospitali pale, akamwambia ninachukua PF3, huwezi kutibiwa PF3. Nikarudi nikaenda polisi wakanipa PF3 ndio nikaja nikatibiwa.
Na hospitali gani ulipelekwa?
Nilienda Asante Jema. Ndio.
Lakini pia baada ya umetoka hospitali muda gani?
Kwa kama muda saa 7 nadhani, saa 7 nafikiri.
Saa 7 usiku.
Saa 7 mpaka namaliza process zote kwa kama saa 7.
Sawa. Lakini pia baada ya kutoka hospitali na umerejea sasa mtaani kwako, kipi hasa sasa ambacho unatamani jeshi la polisi liweze kuchukua hatua za ziada zaidi kuweza kuzuia uhalifu huu ambao unaendelea kujitokeza katika maeneo haya ya Mpamaa?
Cha kwanza tu yani kwa polisi wasaidie kudumisha usalama kwa labda kuongeza ulinzi, kwa sababu sio tukio la kwa mara kwanza, mara nyingi tunakutana na matukio kama hayo. Unaona, acha ingawaje hili tukio limekuwa kubwa kidogo, lakini matukio ya udokozi yamekuwa ni mengi, isitoshe kwa Mpamaa imekuwa ni mengi sana. Sasa kidogo polisi wangetusaidia kwa hiyo tukio, kwa sababu sisi kama sisi hatu sawa, mimi ni askari, lakini ukishakuvamiwa siwezi, kwa sababu huna nyenzo yoyote ambayo inaweza kukusaidia, inaweza kukusaidia labda kuweza kumudu wao watu wanaokuvamia. Wakatusaidia kwa hilo.
Sawa. Asante sana ndugu Dani.
Asante.
Jina lako nani?
David Mligo.
David Mligo. Okay, asante sana David Mligo kwa hii story fupi ambayo umeweza kutupatia, na imani Mtanzania pia ambao unasikiliza Dodoma FM na kutazama Dodoma TV majira haya umeweza kupata at least mwanga kitu gani ambacho kiliweza kutokea hapo jana, lakini pia na hivi leo situation za ufuatiliaji zina. Habari Mtanzania, na asante sana kwa ambaye unaendelea kufuatilia Dodoma TV pamoja na Dodoma FM kokote pale uliko ndani ya Dodoma na nje ya Dodoma. Na hapa niko na muhusika ambaye ni Hilda Bryson, ambaye huyu ni wakala anafanya biashara ya kutuma pesa na kutoa pesa katika maeneo haya ya Mpamaa, na huyu ndo mlengo hasa ambaye pia ameweza kupata hitilafu ya kuweza kuibiwa kadi zake za benki, kadi zake za miamala pamoja na simu na mambo mengine kibao tenda kuyafahamu hapa kuhusiana na yeye. Na Hilda, pole sana ndugu yangu.
Asante.
Hebu tuambie hapo jana, kabla ya jana, turudi siku za nyuma kidogo. Kuna ishara yoyote ambayo uliiona kuhusiana labda na wananchi wa hapa ambao labda ulikuwa na ugomvi nao, ambayo walikwazana nao, labda ulibishana nao kidogo, ulipishana nao maelezo kidogo?
Hapana, mimi sina ugomvi na mtu. Sina changamoto yoyote na mtu yoyote.
Huna changamoto kabisa. Na kama huna changamoto, hebu sasa tueleze situation ya jana, hali ilikuwa vipi na huwa unafanya kazi mpaka saa ngapi, lakini pia na jana ilikuwaje?
Huwa nafanya kazi mwisho saa 3 kamili mpaka kufunga kuondoka saa 3:30. Na jana ilikuwa kama kawaida, nimefunga nikatoka kama ninavyofungaga. Huwa pia na wafanyakazi walikuwa wameshaondoka, na wakiondoka huwa naondoka na vitu vyangu narudi navyo nyumbani kwa ajili ya usalama. Nikaondoka kama kawaida kurudi nyumbani, nilikuwa na jirani yangu akawa ananisindikiza, akanisindikiza nikafika mpaka hapa maeneo ya nyumbani. Kufika maeneo ya nyumbani, ghafla niko maeneo ya mlangoni. Wakati huo sasa najiandaa niingie ndani, nimesimama hapo nje najiandaa kuingia ndani. Nikaa nageuka upande wa pili, kulikuwa kuna fagio ambalo liko karibu na hapo. Nikasema mbona ile fagio limebaki? Sasa wakati naenda kuchukua lile fagio lilikuwa liko mbali, niingie nalo ndani. Hapo walipokuja watu nisiowajua wakaanza kunipiga.
Wamekuja tu from nowhere, wamekuvamia wakaanza kukupiga, ama walianza kukuongelesha kwanza ndo wakakuvamia?
Hakuna mtu aliyeniongelesha, wakaanza kunipiga. Katika kunipiga tukakurupushana kurupushana kunyang'anyana begi, nikawa nimekataa kutoa, mmoja akanipiga bapa la panga, mwingine akanikata nywele. Katika hizo kutoka kurupushana kurupushana wakaongezeka, sababu walikuja wawili, wakaongezeka wawili, wakawa wanne. Kwa wakanipiga mgongoni, tumboni na kifuani. Kwa mwisho wa siku akanizidi nguvu, akachukua begi ambalo lilikuwa mgongoni.
Na kwa haraka haraka tu jinsi ambavyo walikuwa wanakupiga, labda kuna sauti ambazo umeweza kuzisikia na ukahisi kabisa hii ni sauti ya mtu fulani, huyu ni fulani.
Sauti sijasikia, ila nikionyeshwa sura na wakumbuka.
Ila sauti sijasikia sauti, maana walikuwa hawaongei chochote. Ndio.
Sawa. Lakini pia katika hizo sura ambazo umesema ukionyeshwa unaweza kuwafahamu. Je, ushawahi kuwafanyia miamala hapo nyuma before?
Siwezi nikakumbuka kwa sababu biashara ile wanaingiza watu wengi sana. Kwa hiyo huwezi kujua huyu ni nani na huyu ni nani. Ndio.
Sawa. Lakini pia katika maeneo haya ambayo unaishi, hakuna hata mwanaume mwingine ambaye anaishi hapa labda akajitokeza kutoa msaada tofauti na ndugu yetu ambaye ameweza kukusindikiza?
Hapana, hii nyumba watu wengi ni wasafiri. Kwa unakuta watu wengi wanakuja na kuondoka. Kwa watu wengi walikuwa hawapo, wanaenda kwenye shughuli zao. Na huwa wanachelewa pia kurudi. Ndio.
Sawa. Lakini pia baada ya kuibiwa, tunataka kufahamu kitu gani hasa ambacho kimeweza kupotea: kadi, simu, pesa, labda unaweza kututajia ni shilingi ngapi ambazo pia zimeweza kupotea?
Ndio, nilipoteza mashine ya NMB, mashine ya NMB moja, mashine ya CRDB moja, mashine ya NBC moja, simu 8 za wakala pamoja na hela taslimu milioni 4.
Milioni 4, simu mbili za wakala na mashine, simu 8 za wakala pamoja na milioni 4 taslim, lakini pia na mashine za nini na nini.
CRDB, NBC na NMB.
Pole sana ndugu yangu. Sawa, sasa kuna taarifa yoyote ambayo umeweza kuichukua ama kwenda kwa jeshi la polisi kuweza kutoa taarifa hii na mchakato umekaa vipi?
Nimetoa taarifa jeshi la polisi jana usiku, na kwa sasa nafuatilia kwenye mashine za posi za benki waweze kutrack na kujua ziko sehemu. Kwa hiyo sasa hivi bado nitarudi tena kwa jeshi la polisi. Kwa hiyo bado naendelea kufuatilia.
Sawa. Na kwa wito wako jeshi la polisi, una kitu gani cha kuambia kwa serikali kutokana na hali hii ambayo imeweza kujitokeza katika mtaa wako huu?
Jeshi la polisi linahitaji kutusaidia, maana udokozi umekuwa mkubwa na ukifika polisi ukiripoti hawachukui hatua kwa wakati. Kwa hiyo natakiwa jeshi la polisi lishirikiane na sisi ili kuweza kufanikisha watu ambao wanafanya uhalifu majumbani, madukani na kila mahali. Kwa hiyo nahitaji jeshi la polisi linisaidie niweze kupata vitu vyangu.
Pole sana, pole sana bidada. Okay, mtazamaji wa Dodoma TV pamoja na Dodoma FM, na hiki ndicho ambacho kimeweza kutokea hapo jana katika siku ya kuamkia leo, na nikwambie tu kaa karibu na Dodoma TV pamoja na Dodoma FM kwa ajili ya habari zaidi kile ambacho. Okay, sawa. Na hapa niko na jirani mwingine ambaye anaishi maeneo haya Mpamaa, pamoja naye anakwenda kuzungumza kuhusiana na tukio la jana ambalo pia limeweza kutokea la uvamizi na uibaji wa fedha za kutosha ambayo ni kiasi cha shilingi milioni 4 pamoja na simu 8 za uwakala pamoja na mashine za kuweza kutolea fedha. Na hapa niko na moja ya mama. Habari mama, kwa majina yako unaitwa nani? Jazila Hamisi. Hebu tuambie, matukio haya ya uvunjaji katika eneo hili la Mpamaa yamekuwa yakiwaathiri nyewe wananchi kwa kiasi gani, lakini pia upotevu wa amani katika maeneo haya Mpamaa hali iko vipi?
Yaani matukio ya uvamizi yamekuwa mengi, hasa kwa upande wangu, maana sio ubalozi wangu, mimi ni jirani yake, ila ubalozi tofauti. Hata kule kwenye upande wa ubalozi wangu pia na kwenye kuna uvamizi huo huo, na pia kule tena wanaoibiwa ni wanajeshi, wanaibiwa, wanachukua TV, wanachukua baskeli, yaani hadi vitu vya jikoni. Kwa hiyo kwa upande wa uvamizi sio, yaani ni sehemu nyingi kwa Mpamaa.
Lakini pia hali hii inawanyima amani na hali ya ufanyaji kazi wenu katika maeneo yenu inawanyima amani kiasi gani?
Inatunyima amani sana tu, sio kidogo, kwa sababu sasa hivi itatubidi kama ni saa 12, saa 1 mtu inakulazimu uwahi kurudi nyumbani. Yaani ukizidisha zaidi ya hapo, yaani ukiona kagiza tu mtu unakosa amani hata kufanya biashara, kufanya kazi, unafanya kazi kwa wasiwasi. Yaani hata kama unaenda gengeni, unaenda wapi, unakuwa unatamani tu yaani uwahi kurudi.
Lakini sasa wito wako wewe kwa serikali na jeshi la polisi hasa, una kitu gani cha kuambia?
Ningeomba watusaidie ni kama ni kuunda sungusungu au kufanya hii wanavyokujaga wanafanya nini maaskari kama patrol watusaidie, yani huku wao wanakuja mara kwa mara sana, maana huku ni watoto wanachipukia, na mbaya zaidi kama ili tukio lililofanyika jana, nasikia kulikuwa hamna watoto, ni watu wazima. Sasa kama ni watu wazima, ina maana na watoto hawawezi kukosekana. Waje tu watusaidie, hata kama vijana wetu huku wapo Wasije wakaiga mfano kama huu.
Asante sana na poleni sana kwa matukio haya ambayo pia ameweza kuwakumba ndugu yangu.
Asanteni sana.
Okay, ndugu mtazamaji wa Dodoma TV, na hapo tunafika tamati katika siku ya leo, lakini pia endelea kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii kupitia Dodoma FM pale Instagram, lakini pia Dodoma TV pale YouTube, lakini pia Facebook pamoja na TikTok na X, andika tu Dodoma FM. Naam, asante sana mpenzi mtazamaji wa Dodoma TV pamoja na Dodoma FM. Na hapa niko na moja ya mashuhuda wa tukio hili la hapo jana usiku ambapo limeweza kutokea, na hapa tunaenda kuzungumza naye tuweze kufahamu yeye kama shuhuda ameweza kushuhudia tukio hili, lakini pia ana kitu gani cha kuweza kutuambia hapa kupitia Dodoma FM na Dodoma TV. Dada, habari?
Salama.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Jina langu naitwa Laeli Yohana, ni mwenyeji wa hapa Mpamaa. Jana mida ya saa 3 usiku nilikuwa nimetoka kwenye kazi zangu za kuuza uji. Kwa nimefika tu nimeingiza chupa ndani, nianze na harakati za kuanza kupika. Nimekaa kama dakika 5 nikasikia kishindo nje na kusikia ruangi. Wakati huo jirani yangu ndio anatoka kazini. Nikachungulia dirishani, ruangi ni wa nini? Nikakuta anapigwa huku anakatwa nywele bila kujua kama kuna mwingine yupo kwenye mlango wangu, kwa mbele ya mlango wangu. Kwa hiyo nilivyochungulia pale dirishani nikaogopa kutoka kwa sababu alikuwa ameshikiwa panga, kwa hiyo nikaogopa kutoka. Hofu ikaniingia, nikabaki ndani natetemeka, natafuta simu sioni ili niweze kutoa msaada sehemu nyingine. Nikawa nimechanganyika, kwa hiyo sikuweza kufanya chochote. Baada ya kukimbia wale watu ndo nikafungua mlango kutoka nje, ndo nikamkuta huyu wa kiume kalala chini hawezi hata kuinuka. Kwa hiyo wakati nimetoka na wenzangu wakawa wanakuja, ndo tukawa bado tunaendelea kufanyaje? Peana taarifa, bwana huyu mtu kaumia hivi na hivi. Hivyo tu ndo tukio la jana lilivyokuwepo, kwa sababu ni mimi mwenyewe nilikuwa nishachanganyikiwa kwa kweli, watu sikuwatambua sura zao kwa sababu walikuwa wamevaa mizura, wengine majaketi makubwa. Kwa hiyo sikujua ni nani wala sikumkariri sura.
Okay, lakini pia msaada wa yule ambaye alikuwa amezimia, labda mliwaisha hospitali zaidi.
Ndiyo, alienda hospitali. Baada ya kumnyanyua pale akapelekwa hospitali.
Lakini pia matukio kama haya ya uvamizi na uvunjaji wa nyumba katika maeneo haya Mpamaa yamekuwa ni ya mwendelezo kiasi gani?
Yamekuwa yamezidi, yani unakaa wiki moja tukio sehemu nyingine, unakaa wiki moja tukio sehemu nyingine, niseme yamezidi kwa Mpamaa sasa. Imekuwa kwamba hata sisi wenyewe tunakuwa tuna amani, tunakosa amani, tunatembea tunajihami, kwa hiyo tunashindwa hata kufanya kazi kwa uhuru kwa sababu ya matukio.
Lakini pia wito wako kwa jeshi la polisi hasa ni upi na kwa serikali?
Sisi tulikuwa tunaomba tu msaada kwa polisi, usalama yani uwe mkubwa, kwa sababu kiufupi amani hatuna. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba msaada jeshi la polisi litusaidie, kama sungusungu ni nini watusaidie kwa ajili ya usalama pia.
Okay, huyu ni moja ya shuhuda ambaye ameweza kushuhudia tukio la hapo jana ambalo pia limeweza kutokea na tumeweza kumsikiliza. Asante sana kwa Mtanzania pia ambao unatufuatilia kupitia Dodoma TV na Dodoma FM. Asante sana.